Jamani, mikopo tufanye siri au tufanyeje? Na wakati wa kulipa ndo uwe na bado iwe endelee kuwa siri au tunafanya nini hapa? Tayari jopo letu kikosi kazi kimekamilika. Tupo hapa na wakili msomi Bashiri Yakub. Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Muda mrefu hatujaonana.
Yeah, muda mrefu kidogo.
Mwezi au miezi miwili?
Mwezi unafika. No, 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 mwezi kama na masiku kidogo.
Haya, kabla tujaenda mbali kabisa. Unajua mtazamaji anaweza akasema hawa watu kwa nini tujuane mapema.
Ndio.
Mimi naomba kudeclare. Kabla sija declare niwaulize nyie kwanza.
Ndio. Ndio.
Una mkopo?
Ya, na mkopo.
Mingapi?
Ninayo kadhaa.
Ndio umeshatangaza tayari. Kwa hiyo mikopo yako sio siri.
Ninayo yes. Ni siri, yani nimeainisha kwamba ipo lakini sasa kuitaja ndio inabaki kuwa siri. Nina kulipa taratibu, tunafanya marejesho.
Kulipa au mkimbii?
Bado sijafanikiwa kuanza kukimbia. Sijazidiwa.
Bashiri, una mkopo, una mikopo?
Upo mkopo.
Mmoja.
Moja.
Kulipa
Tunalipa kutokana na vile ambavyo tumekubaliana.
haumkimbii?
Hapana, siwezi kukimbia.
Kama tu deni la taifa ni himilivu, kwa nini mimi niwe na mkopo mmoja? Yaani nyinyi wanaume mna mkopo mmoja? Mimi nina mikopo sio chini ya mitatu. Yaani nina mkopo benki, nina mkopo vikoba, nina mkopo SACCOS, nina mkopo Songesha.
Ndio. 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 Na unadaiwa na mama mwenye nyumba.
Na ni himilivu deni langu. Mama mwenye nyumba, bado bili ya maji nimekopa. Jamani, tunachoangalia hapa ni kwamba tunashauriwa wote na washauri wa uchumi washatuambia kwamba ukitaka kuendelea kopa.
Ndio.
Kopa.
Yaani wanaona kwamba wewe huwezi kujitosheleza vyanzo vyako vile, kopa ili ufike mbali zaidi.
Mpaka ukope.
Ndio.
Na ndio maana tunaona taifa tu lenyewe ili kuendeleza miradi linakopa na deni letu ni himilivu.
Ndio.
Kwa hiyo tukopa tukope, lakini tukope madeni ambayo yatakuwa himilivu, tusifikie hatua ya kukimbiana.
Himilivu.
Ya kukimbiana au kutia wengine matatani.
Si ndio? Na ndio maana tunaangalia hili hapa 0763809770 tuambizane kinagaubaga. Kwa nini tunaliangalia hili? Hivi karibuni vimetokea visa ambavyo watu wanakopa, baada ya kukopa wanapata matatizo, wengine wanafariki. Sasa mzigo, familia inabaki kuwa na mzigo wa kulipa lile deni. Familia inabaki kuwa na mzigo wa kutatua mgogoro ambao unakuwa unajitokeza kati ya mtu aliyokopa na yule aliyemkopesha. Mathalani, mtu anakopa, nyumba ya familia ndio anayoiweka bondi. Yaani nyumba ya familia anakaa na wenzake, ni nyumba ya baba na mama, na yeye amebahatika kuwa ndo mtoto labda mkubwa, ndo hati ya nyumba anayo yeye, anaipeleka benki. Inafikia siku mnaambiwa mna wiki moja tu mnatakiwa kutoka kwenye ile nyumba kwa sababu kaka yenu alikopa. Sasa inavyotokea hali kama hizi inakuwa imefikia hatua ambayo ni ya juu kabisa. Kwa hiyo tunataka kuangalia hili. Ukikopa ufanye siri, uwashirikishe nani na nani, na ili isiweze kuzua mtafaruku.
Yeah.
Na ndio maana tunaye hapa wakili msomi Bashir Yakub ambaye atuambie kisheria hii mikopo inasemaje, sheria inasema nini katika kukopa. Jamani, watu ambao wanafanya siri, sisi tunakaa nyumbani, kumbe mwenzako kashaweka bondi nyumba, upo na mkeo, kumbe kashaweka gari bondi
Na hujui.
Kesha, kweli, kweli.
na huna taarifa.
Mathalan hivi vyama vya wanasemaje SACCOS ama vile wanavyokopeshana wakina mama. Unashangaa watu wanakuja kuchukua vyombo. Mume umechill pale.
Nyumba inabaki wazi.
Shangaa watu wanachukua na wanabeba kweli kweli.
Yaani mtu unakaa naye nyumbani anapanga ETV nitakopea kikoba, haya makochi nitakopa pale kwa mama Mwajuma nyumba kumi kumi.
Ndio.
Yaani samani zote za ndani mtu ameshaziweka.
Rehani.
Tulikuambia tutumie ujumbe, asante kwa ambao mmetuma, endelea kututumia hapa, tutasoma muda sio mrefu, lakini kwanza tufahamu kutoka kwa wakili. Tueleze kwanza sheria inasemaje juu ya mikopo?
Ni umeniuliza swali ambalo
Ni pana.
pana sana, lakini tutameng'enya kidogo tuangalie.
Anza kulimeng'enya sasa.
Mikopo ipo na kama wote mnavyojua mikopo ni jambo zuri ambalo linaruhusiwa kisheria, lakini lina taratibu zake, kama ilivyo katika mambo mengine kwamba kila jambo pia lina taratibu zake.
Ndio.
Labda kuna kitu umekizungumzia swala la kukopa kwa wanafamilia. Unakuta mwanafamilia anakopa alafu mwingine anakuwa hajui. Hili jambo limekuwa limeleta matatizo sana, na unakuta mke na mume, mume anachukua labda nyumba ile ambayo anaishi na familia, anakwenda kukopea, alafu mke ajue. Kama ni nyumba ambayo ni tuseme ni ya familia au ni ya mke na mume ambayo wanaishi wote, mume amekwenda kukopea. Nitolee mfano mume, lakini kwa sababu ndio kesi nyingi zinatokea upande huo, lakini hata wanawake nao pia wanafanya hivyo. Tuseme mwanandoa mmoja amekwenda kukopea labda ile nyumba na mwenzake akawa ajui, yule anakuwa amefanya makosa. Na sio yeye tu anakuwa amefanya makosa, bali hata yule ambaye anakwenda kumpa mkopo naye anakuwa amefanya makosa. Isipokuwa kama kuna udanganyifu ulifanyika, yule aliyetoa mkopo ndiye anaweza akawa hajatenda makosa. Lakini kama hakuna udanganyifu ulifanyika, basi yule ambaye anakwenda kukopa na yule ambaye ametoa mkopo wote wanakuwa wametenda makosa, kwa sababu sheria iko wazi kwamba nyumba kama ni ya familia, ni ya mke na mume, unapokwenda kuikopea ni lazima ipatikane ridhaa ya mwingine. Ni mwanamke anakwenda kukopea nyumba ya familia, lazima ipatikane ridhaa ya mwanaume, na ni mwanaume anakwenda kukopea nyumba ya familia, ni lazima ipatikane ridhaa ya nani? Ya mwanamke. Hakuna usiri katika hilo jambo. Na ukifuata utaratibu huu, unapokwenda kuchukua mkopo kwenye taasisi ya mkopo, huwa wanasaini vitu vitatu. Kwanza wanasaini loan agreement ambayo ni mkataba wa mkopo. Wanasaini kitu kinaitwa mortgage deed ambayo ni mkataba wa rehani wa kuweka ile labda ni nyumba rehani. Alafu kitu cha tatu wanasaini kitu kinaitwa spouse's consent ambao kwa Kiswahili kizuri unaweza kusema inaitwa ni ridhaa ya mwanandoa. Sasa ridhaa ya mwanandoa inasainiwa na yule mwingine. Kwa mfano mimi baba nakwenda kuchukua mkopo, ile ni nyumba ya familia. Anayesaini ridhaa ya mwanandoa ni yule mke wangu. Mke wangu ndo nitampeleka akasaini ridhaa ya mwanandoa. Na unapokwenda kuchukua mkopo kwenye taasisi, mara nyingi ili waweze kulijua hilo, lazima wakuulize kama una mke au una mume. Ukisema ni naye, watakwambia mlete. Na maana atakuja kusaini ile ridhaa ya nini? Ya mwanandoa. Ili mwanandoa na mwingine ambaye hachukui fedha haja aseme kwamba mimi nimeridhia hii mali ya familia au nyumba ya familia iwekwe rehani kwa ajili ya kuchukulia mkopo. Kama atasema sina mke au sina mume, ni wajibu wa ile taasisi kufanya uchunguzi. Lakini pia inapokuwa inafanya uchunguzi, maana yake inataka kujiridhisha kama una mume au una mke kama ulivyosema. Lakini pia kwa mujibu wa sheria, ule wajibu sasa wa kusema ukweli umewekwa kwa yule mtu ambaye anakwenda kusema mkopo. Wameuondoa sana kwenye taasisi ya fedha, kwa sababu wanajua taasisi ya fedha ipo katika mazingira ambayo inaweza ikadanganywa. Ni vigumu sana yenyewe kufanya investigation na kugundua, japokuwa na yenyewe ina wajibu wa awali wa kufanya hivyo. Ukishasema kwamba sina mwenza, watakuapisha. Kuna kiapo lazima ukisaini. Kile kiapo utakuwa unasema kama ulivyosema kwamba mimi nathibitisha kwamba nakuja kuchukua mkopo hivi na hivi, lakini sina mwenza. Maanake hakuna haja ya kumleta mwenza kuja kusaini ile kitu tunaita ridhaa ya wanandoa. Kwa hiyo hiyo itakuwa imekaa namna hiyo. Lakini kitu kingine kwenye swala la wanandoa na mikopo, kuna kitu kinaongelewa katika sheria ya ndoa, nadhani kifungu cha 64 kinamruhusu mke, sio mume sasa, this time ni mke peke yake, kuchukua mkopo kwa jina la mme bila kumwambia hata mme wake. Nadhani mmenielewa vizuri. Mbona mmeshtuka?
Naomba urudie hiyo.
Kifungu cha 64 cha sheria ya ndoa kinaruhusu, kuna mazingira kinaruhusu mke kukopa fedha kwa jina la mme wake na hata kutumia mali ya mme wake kukopa hela bila hata kumjulisha mme wake.
Asante sana.
Katika mazingira gani?
Asante sana. Tupo katika wakati salama.
Ndio hayo mazingira tutakuja tueleze.
Ndio.
Mazingira, sheria ya ndoa katika mazingira hayo imeeleza mazingira ya aina mbili. Mazingira ya kwanza ni pale ambapo mwanamke anakuwa anataka matunzo yake mwenyewe. Wajibu wa kutunza familia umewekwa kwa upande wa mwanaume. Sheria inasema kwamba mwanamke anaruhusiwa kumtunza mume wake, lakini mpaka mume wake awe na matatizo, au ana ugonjwa au ana ulemavu na hivi na hivi na hivi. Ndio hapo mwanamke ana haki ya kumtunza mume wake. Lakini mwanaume anatakiwa mtunze mke wake muda wote, kwa raha, kwa shida, ana kazi, ana kazi, kwa afya. Yaani mwanamke anatakiwa na afya yake nzuri tu afanye kazi, una haki ya kumtunza, unatakiwa mtunze. Sasa katika mazingira hayo, unapokuwa we mwanaume mkiuka wajibu huo, sheria inasema kwamba mtunze mke wake na wewe hujafanya hivyo, unapiga chenga. Sawa. Mke wako anaruhusiwa kwenda kuchukua mkopo kwa jina lako kwa ajili ya kujipatia matunzo bila hata wewe kukutaarifu.
Asante, asante, asante.
Na anaruhusiwa kama kuna mali ya familia kuiweka rehani ili aweze kujipatia fedha za kujikimu na kujitunza, kwa sababu wewe umekiuka wajibu wako. Mazingira ya pili ni pale ambapo umekiuka wajibu wa kutunza watoto.
Mwanaume anaposhindwa kutunza watoto kama wajibu wake wa msingi, mwanamke anaruhusiwa kwenda kuchukua mkopo kwa jina la mume wake, kwa jina la mume wake, ili aweze kujipatia fedha za kutunza watoto pale nyumbani. Na hata kama kuna mali ya familia, kama ni gari, kama ni kiwanja, kama ni vitu vya ndani, anaruhusiwa kuviweka rehani bila hata kukuambia mwanaume, ili kuweza kujipatia mahitaji yako. Kwa hiyo hilo nalo limekaa hivyo. Limekushtua sana naona.
Na mimi nimeshtuka na nacho kuomba hapa wakili, usiende mbali.
Messi naona anashangilia.
Hapo hapo ulipo, hapo ulipo tukomee hapo kwanza.
Sawa sawa. Okay.
David, nikupe dakika moja nisikupe?
Nipe dakika moja.
Ujitetee.
Nipe dakika moja.
Kabla ya wewe kukupa hiyo dakika moja, kwanza mtazamaji tumpe dakika moja.
Ndio. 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 Hakika.
Umemsikia hapa wakili alichozungumza kwa upande wa wanawake kwamba atakuja kuzungumza upande wa wanaume kwamba mwanamke anaweza akafanya siri akachukua mkopo kwa sababu hajapata matunzo.
Yeah.
Jamani, tuko wapi kujua hili? Tulikuwa tumefika mbali sana. Asanteni mliotutumia ujumbe. Anasema kuhusu mkopo kuwa siri au kutokuwa siri. Anasema mkopo sio siri tena. Anasema siri ya wewe na amini, mkopo ni siri tena, ni siri ya wewe na mwenza wako. Haipaswi kila mtu kujua. Anasema inaweza kupelekea kutoelewana na marafiki baada ya kujua umekopa, wanakuja kukulilia shida, wasaidie bila kujua umekopa kwa malengo yako na familia yako.
Mtu kameza shoka. Umechukua mkopo wa milioni 100, mtu kameza shoka, mtu anataka kwenda si wapi?
Jamani, nimechukua mkopo wa milioni 100.
Ndio.
Kumekucha. Huyu mwingine anasema ukitaka kukopa kama una mke au mume mshirikishe, maana mwisho wa yote hata wakati wa kulipa unakuwa huru. Ukikwama wote mnakuwa mmejua.
Kabisa.
Mwingine anasema naitwa Ramabongi wa Chato. Mkopo ni siri ya mtu, ila unashauriwa kabla ya kukopa ndio uwashirikishe watu. Yani pale nataka kukopa, wanakushauri, baadaye ukienda kukopa iwe siri yako. Sawa Rama, asante. Anasema mimi naona mkopo uwe siri, maana walimwengu wakijua kila ukifanya jambo wanasema ni nguvu ya mkopo. Wanasema ni nguvu ya mkopo.
Anaringia tena wengine gari yenyewe ya mkopo.
Gari yenyewe hii, gari ya mkopo. Na marafiki anasema na marafiki watasogea kwa wingi ili mradi tu wamalize hiyo hela.
Waja, waja.
Huyu ni Primius kutoka Mwanza. Unaweza ukapiga simu yako hapa 0763809770, tupigie kwa njia ya WhatsApp 0763809770. Kwanza utoe maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza wakili. Ulikuwa unafahamu kama mke anaweza akakopa hata bila mumewe kujua kwa sababu tu apate matunzo? Na je, mikopo iendelee kuwa siri? Mkopo uwe siri au usiwe siri? Na kama sio siri, nani na nani ambao wanatakiwa kushirikishwa? Endelea kututumia na ujumbe wako hapa 0763809770. Mimi ni Mercy, nipo na David, tunaendelea hapa kwa niaba yako, na wewe unaweza ukashiriki katika hili. Haya, dakika moja ulisema unaitaka yako hiyo, chukua.
Asante. Wakili Bashiri, katika maelezo yako kuna sehemu ulieleza kwamba mke anawajibika kumtunza mumewe pale ambapo labda kuna mazingira fulani.
Karibu David. Kuna ugumu.
Na kwa hivi maisha ambayo tupo nayo kuna wanawake ambao wamejaliwa riziki kubwa. Je, katika mambo kama hayo mume hali yake si shwari na labda katika mazingira hayo sasa anahitajika kutunzwa na mwanamke, lakini mwanamke pengine hafanyi hivyo. Je, na yeye anaweza kaenda kukopa bila kumtaarifu mkewe kwa kutumia jina la mkewe?
Hapana. Kwanza mwanamke hata kama ana kipato kizuri kiasi gani, sio maneno yangu, hadi maneno ya sheria.
Ndio.
Unajua tukisemaga maneno kama haya wanaume wanakuja juu, mnatuonea, mnatuonea, na mimi wanawaambia kwamba haya sio maneno, ni maneno ya sheria, na mimi sijatunga sheria na sijawahi kuwa mbunge,
Na ndo tutakachofuata sasa hivi.
Ndio.
labda huko mbele, lakini sijawahi kuwa mbunge, kwa hiyo sijawahi kutunga sheria.
Ndio.
Sasa wajibu wa kumtunza mke ni mwanaume.
Ndio.
Mwanamke hata kama ana fedha kiasi gani,
Ndio.
sio wajibu wake kumtunza mwanaume, isipokuwa mazingira ambayo yamewekwa kwamba mwanamke anaweza kumtunza mume wake ni yale mazingira ambayo mwanaume ni mgonjwa au amepata ulemavu.
Ndio.
Lakini kwa sababu tu kwamba huna kipato mwanaume na mwanamke ana kipato kingi, hiyo sio sababu kwamba mwanamke hakutunzi.
Na katika mazingira hayo ya ugonjwa ama ulemavu, je, naye mume anayo haki ya kukopa?
Ndo nilikuwa nakuja huko.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Sasa kwenye masuala ya ishu ya kukopa, kama tulivyoona kwamba mwanamke anaweza akakopa kwa jina la mume wake kwa ajili ya kujitunza yeye mwenyewe. Hakuna popote ambapo katika mazingira yote yale Hata kama roho inakutoka mwanaume, hakuna mazingira ambapo wewe unaweza ukaenda ukakopa kwa jina la mke wako. Haipo, haipo, haipo kabisa, moja kwa moja hii. Kwa hiyo hilo limekaa hivyo. Mwanamke tu ndo amepewa hiyo priority au huo upendeleo wa kufanya hivyo, lakini sisi hatujapewa hiyo kitu.
Sauti inatosha? Aongeze sauti wakili. Yaani ukirudi nyumbani sasa hivi utakuta mkeo kashakopa.
Basi.
Yeah, usipotimiza wajibu wako, hilo inakuwa hivyo.
Ndio.
Tupokee simu hapa.
Ndio, tupokee simu.
Halo, habari ya asubuhi, karibu sana. Tuambie unaitwa nani kutokea wapi?
Ndiyo, Mercy Mbaya.
Ndio, karibu sana. Nipo na David Wakarungi hapa na wakili wetu msomi. Bila shaka umemsikia vizuri kabisa.
Nakwambia hatimaye nimezungumza na nyie David Wakarungi na Mercy Mbaya.
Ndio, karibu sana.
Waka na wacheki huko huko. Sasa aisee, huyu jamaa ameongea vizuri,
Ya, natokea wapi?
Ehe, kutoka Kagera hapo. Tuambie jamaa ameongea vizuri, ehe.
lakini kutoka Kagera Misenyi ndio.
Ameongea vizuri. Mtazamo wako ni upi katika hili?
Lakini leo ni mara ya kwanza kusikia kwamba mwanamke anaweza akachukua mkopo bila kunishirikisha.
Litawaibua wanaume wengi hilo.
Lete kelele.
Na hiyo issue kwangu imeshanipata kwa kweli, sio vizuri.
Kwa nini?
Yaani jamaa amepiga kwenye mshono pale pale.
Wewe imewahi kutokea?
Na ilikuwaje?
Ilikuwaje tushirikishe?
Nakwambia ishanitokea kwa kweli. Mwanamke amechukua mkopo,
Ehe.
ameshindwa kulipa, kimya kimya amekimbia. Alafu hao wanaodai mikopo wanakuja kuchukua vya kwangu, wameshikilia kadi hati ya nyumba, na mimi najua kwamba hiyo hati ya nyumba imo ndani, kumbe wameshachukua zamani, ameikopesha. Sasa hebu liangalie ile swala hiyo.
Pole sana, pole sana. Ulifanikiwa lakini kuchomoka.
Ni swala ambalo karibu 80% ya wanaume inatukumba sisi.
Pole sana, lakini sababu si umezisikia hapa?
Ndio
Alikuwa akimtunza.
Ulikuwa ukimtunza?
nimesikia sababu, nimesikia.
Ulimtunza kweli kihalali?
Wewe sikiliza, wanawake nyie mmebadilika,
Hapana, kama haukumtunza vizuri.
mmebadilika sana, mmebadilika.
Kwa hiyo ulimtunza vizuri lakini akakusaliti na akachukua mkopo bila kukuambia.
Nachokwambia si tuko wengi sana, wastahili tuko wengi.
Poleni sana.
Mtu amechukua hiyo kadi ameipeleka kwenye nani hivi vikoba, amechukua pesa, wewe hujui, unashtukia mwenyewe na kukaa bwana, jamaa anadaiwa pesa na sisi hatuna jinsi. Kwa hiyo kama ni sheria hizo zibadilishwe
Aya.
Asante, asante.
kabisa kabisa.
Asante, maoni yako hapa yamefika.
Haya, na
Wasalimie sana hapo Kagera.
hapa tuko Bunazi.
Asante, wasalimie sana. Haya jamani, huyu muhanga mwenzetu yalimkuta, hati ya nyumba anajua ipo ndani, kumbe imeshapelekwa huko, hivi vikoba hivi vitaua watu. Haya, tumeangalia
Lakini Mercy, kuna kitu kinaibuka hapa. Bashir, labda utuweke saa, sheria inasemaje ama naye imeacha kwenye sintofahamu? Yaani kumtunza mwanamke labda anaweza, kuna kiwango anachoweza kuwa anataka nimtunze, lakini kwa wakati huo mimi kipato changu kinaniruhusu kumtunza vipi? Pengine angependa kutembelea gari amefanyia, lakini mwenzake muda huo mimi namiliki pikipiki, angependa labda kuwa kwenye hadhi fulani.
Hauna.
Napo inasemaje katika kumtunza? So naweza nikaa najua labda mimi naleta chakula, namvisha, nafanyeje?
No. Sheria kwenye swala la matunzo, sheria imeongelea kitu ambacho inakiita necessities. Necessities ndiyo kipimo cha matunzo. Necessities ni nini? Necessities ni vile vitu vya lazima ambavyo vinamwezesha mtu kuishi. Kwa kuvitaja kwa uchache, kuna swala la chakula, kuna swala la maradhi, kuna swala la makazi, Sio lazima uwe na nyumba, hata kulipa kodi ni swala la makazi. Ukishindwa kulipa kodi, maana yake huja provide makazi. Kuna swala la afya. Hivyo ndio vitu necessities na ndio msingi wa matunzo. Lakini haya mambo mengine ya kuendesha gari, sijui kufanya fanya nini, kufanya hiyo haipo katika msingi wa necessities. Kwa hiyo kipimo kikubwa cha msingi cha matunzo ni kutoa vile vitu vya lazima, mahitaji muhimu
Mahitaji muhimu ya
Muhimu.
ambayo yanamfanya mtu aishi, kama hasa hasa ambayo nimetaja: chakula, mavazi, makazi pamoja na afya.
kibinadamu.
Na kama mna watoto na elimu ya watoto.
Hivyo ndio vitu vya msingi. Sasa hivyo ni vya mwanamke, tunaongelea kwa mtoto, kwa mwanamke kama mtunza yeye.
Kwa upande wa mwanamke.
Kwa upande wa watoto ni hivyo pamoja na elimu.
Ndio. Na kwenye kiapo hapo ulivyotutajia, kuna kiapo cha mkopo loan, kuna kiapo mortgage deed, na umetuambia kingine
Ni hivyo pamoja na elimu. Ya, kuna vitu vitatu.
ndio loan agreement, ndio,
Kuna loan agreement, ni mkataba wa mkopo. Kuna mortgage deed ambayo ni mkataba wa rehani, kile ambacho unakiweka rehani kuchukua mkopo.
ndio rehani, ndio.
Alafu kuna spouse's consent ambayo ni ridhaa ya mwanandoa.
Sasa kwenye ridhaa ya mwanandoa hapo kuna mwanaume naye akiamua kukopa, lakini katika kuchukua ule mkopo kule anakokopa yeye akawahakikishia kwamba sina mke, na kwenye spouse
Spouse's consent, ridhaa ya mwanandoa.
akasaini kwamba mimi sijaoa, ili hali ana alafu baadaye akashindwa kulipa mkopo.
Sijao. Anaye.
Haki ya mama wa familia huku, kwa sababu ndo anaishi kwenye ile nyumba, inakuwa vipi?
Sawa. Na inatokea sana hiyo mara nyingi.
Ndio.
Wanaume wengi wamekuwa wakidanganya wanapokwenda kuchukua mikopo, na ndio usiri pengine ambao pia tulikuwa tunauzungumzia hapa. Unakuta mtu akienda kuulizwa, na hii inasababishwa na nini? Inasababishwa pia na hawako vizuri kwenye familia. Mwanamume hapendi kusema mambo yake kwa mwanamke, au anajua kwamba akienda kusema kwamba anaenda kuchukua fedha anaweka nyumba, mama hatakubali. Hatakubali. Pengine anajua kwamba fedha zinakokwenda kutumika hazitakwenda vizuri, au kwa sababu nyingine yote, lakini anajua kwamba hatakubali, na ndio maana haendi kusema kwamba ana mke. Sasa inapotokea mara nyingi kwamba mwanaume amekwenda kukopa, sawa, lakini akadanganya kule kwamba hana mke, lakini baadaye ana mke na akaapa kwenye kiapo kwamba hana mke. Sasa mtakuwa mmeona kesi za namna hii nyingi kwamba mwanamke anakuja kujitokeza pale ambapo nyumba inakwenda kuuzwa, mkopo umeshindikana kulipa, mwanamke anashangaa matangazo yanakuja kubandikwa kwenye nyumba, ndo kelele pale zinapoanzia. Sawa, mwanamke anakuwa bado ana haki. Kwanza yule mwanaume anakuwa ametenda kosa kwa sababu amekula kiapo cha uongo. Kula kiapo cha uongo ni kosa la jinai. Sawa, hilo ni kosa la kwanza. Ndio maana pale wanakuapisha. Ukishasema hivyo hawakuachi hivi hivi. Wanakuapisha ili kama umesema uongo huu umeingia kwenye jinai. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kama ni nyumba ya familia, mwanamke akushirikishwa na mwanaume alidanganya, mwanamke ana haki ya kwenda kuweka zuio na kuzuiwa ile nyumba kuuzwa. Ndio katika mazingira yale unaonaga watu wanakimbilia mahakamani kwenda kuweka mazuio, na zuio litafanya kazi kwa muda huu kwa sababu tayari kuna mazingira ya udanganyifu ambayo yalikuwa yamefanyika. Kwa hiyo ana haki, anaweza akazuia ile nyumba kuweza kuuzwa kwa sababu kuna udanganyifu ulifanyika katika hii process nzima.
Ndio, na naona mambo yako vizuri sana, lakini mimi nitaka niongezee kitu kwa sababu ameweka sawa, sio kwenye familia.
Anaweka kwenye familia.
Najua tutaenda huko kwenye ndoa kwa yule wa Bukoba aliyetupigia.
Ami kwenye ndoa.
Mfano yule alipewa labda muda wa marejesho labda kwa miezi 6 huo umerejesha, lakini kwa sababu sikuwa nafahamu kama mume, mke kakimbia, wale wanakuja maji yakiwa shingoni. Je, kuna nafasi ya kwa sababu huyu alikuwa ajui ambaye anapaswa kulipa ili hati na nyumba vibaki, anapaswa kupewa kipindi cha grace period, kipindi cha
Yaani alikuwa hajui ni nani umesema?
mume ambaye alikuwa, yani mume wa Bukoba yule, si alikuwa yeye alikuwa ajui kama mkewe
Mwanaume.
Mke wake ameenda kukopa kule.
kakopa. Kwa hiyo watu wanakuja kuuza nyumba, kuna kupaswa kuwa na grace period kwa sababu huyu alikuwa ajui.
Sasa kwanza ina mazingira ya utata kama hivyo. Huyu mwanamke kwanza, huyu wa Bukoba anayesema kwamba mke wake alikwenda kukopa. Alikopa katika mazingira gani? Alikopa katika mazingira tunayosema kwamba alikuwa mtunzi, sawa sawa, au alikopa kwa udanganyifu wa kawaida kwamba alikuwa na maisha ya kawaida na nini, hakuwa na shida yoyote, ila aliiba dokumenti yake akaenda kukopea. Hilo ni la kwanza. La pili, ile dokumenti ilikuwa na jina la nani? Kwa sababu unapokwenda kukopa unaweka rehani, lakini rehani haubebi ile nyumba ukaipeleka kwenye taasisi ya mkopo, unapeleka document. Document ilikuwa na jina la nani katika kipindi hicho? Sawa sawa. Kama document ilikuwa kwenye jina la mwanamke na akaweza kudanganya kwamba hana mume, sawa sawa, na akaweza kupata huo mkopo, Huyu mwanaume anakuwa na haki kama tulivyosema, haki alionayo mwanamke, naye anaweza akaweka zuio ili nyumba yake isiweze kufanyaje, iweze kuuzwa, kwa sababu utaratibu ni ule ule kwamba imeweza kufanyika kimakosa, mchakato mzima haukuwa halali, kwa sababu huyu amekwenda kuchukua hati na kwenda kule amekwenda kusema kwamba mimi sina mume, sawa sawa, wamempatia mkopo, amepata mkopo kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo haki alionayo ile ile ambayo mwanamke anaweza akaitumia kwenda kuzuia ile nyumba isiuzwe, na huyu mwanaume pia anaweza akaenda kuitumia ile nyumba isiuzwe. Swala la kwamba atapunguziwa muda aweze kulipa na nini na nini, hayo ni makubaliano binafsi kati ya taasisi ya fedha na huyo mtu mwenyewe. Lakini yeye kama yeye huyu mwanaume sasa wa Bukoba alikuwa anaongea, haki alizonazo kama wale watu wanakwenda kuuza ile nyumba, sawa sawa, ana haki ya kwenda kuweka zuio. Lakini pia kama ule mkopo amehisi umepatikana kwa njia ya udanganyifu, alitakiwa kushirikishwa lakini hakushirikishwa, sawa sawa, anaweza kufungua kesi mahakamani akamshtaki huyo mwanamke hata kama amekimbia, akashtaki na taasisi ya fedha ile. Sasa kila kitu kije kielezwe, walipataje ule mkopo na ilikwenda kwendaje na ilikwenda kwendaje na kwa nini aliweza kuchukua mkopo bila yeye kuwa anajua.
Asante.
Na mwisho wa siku ule mkopo kama kuna udanganyifu ulifanyika na mambo mengine yakwenda vizuri, unaweza ukabatilishwa na kila kitu kikaa sawa.
Hapo kwenye kubatilishwa hapo kila mtu atawishi kubatilishwa. Asante sana Bashir Yakubu, wakili msomi. Kuna simu nyingine hapa. Karibu sana, habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Jailani, napiga simu kutokea Tanga. Nashukuru Mwenyezi Mungu za asubuhi salama, alhamdulillah.
Asante. Kutoka Tanga, tuambie una mtazamo gani katika hili swala la mikopo?
Hii mada nimeisikia, nimewasha simu, nimeisikiliza na nimemsikia kaka yangu hapo akizungumza kwa uzuri kabisa na nimemsikia, lakini kuna neno moja nitalizungumza ambalo mimi nadhani sheria sio kwamba ni Biblia au msahafu kwamba haibadiliki, na kitu ambacho ninachokiona sheria iweze kubadilishwa ikiwezekana, mume akichukua mkopo au mke akichukua mkopo, basi kila mmoja aweze kufahamu. Amezungumza swala moja hapo kwamba wanaume wengi ni waongo wanapokwenda kuchukua mkopo benki. Sio kwamba wanaume wengi ni waongo na wanawake wengi pia ni waongo. Yaani zama zimebadilika, wanaume wamekuwa waongo, wanawake wamekuwa waongo. Kwa maana hiyo upo mfano ambao ni hai kabisa. Yupo bwana ambaye alichukua mkopo, yupo dada ambaye alichukua mkopo kwenye kikoba, lakini mume wake hakuwa ni mwenye kujua hilo jambo, na yule dada akatoa namba ya simu ya mume wake ambayo haitumii. Yani tufanye amechukua mkopo kama hivi leo, ile namba mume wake tayari ameshaibadilisha, ila baadaye ya kushindwa kulipa mkopo, wale watu wa mkopo walikuja nyumbani wakamkuta mwanaume. Walivyomkuta mwanaume wakamweleza lile swala, na yule bwana akawauliza kwamba mimi kama mume wake sifahamu jambo kama hilo. Wale mabwana walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutaka kufanya prosesi za kuuza nyumba, kwa sababu yule mama ameshindwa kulipa ule mkopo, na mwisho wa siku ilifikia lile jambo mpaka ndoa ikavunjika. Yule bwana alimwacha yule mwanamke, na chanzo ni kwenda kuchukua mkopo huo, na mwanamke aliandikisha nyumba, na mwisho wa siku mama yule alishindwa kulipa ile pesa. Kwa maana hiyo, hili jambo la kwamba mke achukue mkopo bila mume kujua, mume achukue mkopo bila mwenzi wake kujua, linahitaji uelewa sana katika hizi familia zetu za Kiafrika.
Ndio. Asante sana kwa mchango wako kutoka hapo Tanga. Tunawatakieni kila la heri, wasalimie sana hapo. Endelea kutazama Hello Weekend.
Okay, asante, asante.
Haya, kutoka Tanga amesema hayo. Na hapo hapo na kazia kwa sababu kuna maoni ambayo yanaendana na yeye pia kuhusu sheria. Huyo anasema kama sheria ya serikali naona ni kandamizi, yani ifutwe mke kuchukua mkopo bila ruhusa ya mumewe. Huyu anaitwa Dr. Mapande.
Okay.
Anasema ifutwe kabisa.
Iondolewe.
Mwingine anasema mikopo hii ni kwa sheria za kidunia au za kidini? Hii ni sheria ya serikali, sio ya kidini. Alichozungumza hapa mwanasheria ni sheria ya serikali. Mwingine anasema Ali kutoka Kinondoni, mkopo kuna baadhi ya watu lazima wajue, hususan sisi Waislamu. Ndio maana kabla ya kuswaliwa maiti lazima itangazwe deni linahamia kwa ndugu yupi. Anasema sio lazima, kuna baadhi ya watu ni vizuri wakafahamu. Wanasema mficha maradhi Kifo humuumbua.
Na kifo mumbua.
Mwingine anasema inategemea ni mkopo wa aina gani. Anasema ipo mingi sana na masharti tofauti tofauti. Yeye huyu anazungumzia kwa upande wake, anasema yeye ni mfanyakazi. Anapokopa rehani yake, anachoweka rehani ni kazi yake. Kwa hiyo na anasema kwa sababu ni kazi yake haiwezi kuwa siri, kwa sababu inapita kwa watu wengi ikiwemo HR mwenyewe anakuwa ameshajua.
Ni process.
Kwa hiyo
Najua umekopa mzigo kiasi gani
Najua mzigo unakuja.
haya sawa. Bashir, tunatamani uje uzungumzia watu wanasema kwamba hii sheria inaweza ikafanyiwa amendment, ifanyiwe marekebisho fulani, watu hawakubaliana na wengi ni wanaume. Jamani wanawake, pigeni simu hapa.
Sasa kwa nini hawakubaliani nayo? Kwa sababu lazima tujue kwanza kwa nini inasemwa kwamba mwanamke anaweza akakopa bila kumshirikisha mume wake. Ni katika mazingira gani? Tumeyaeleza, hawataki kukubaliana na ukweli. Ni kwamba tumesema kwamba mwanamke anaweza akakopa bila kumshirikisha mume wake, inaruhusiwa pale ambapo umemnyima matunzo. Matunzo ni wajibu wa msingi wa kisheria, na nadhani hata kwenye dini inajulikana mume ndiye ana wajibu wa kumtunza mke wake.
mwanamke
Sawa. Sasa kama umeshindwa kutimiza wajibu wako na ndani kuna kigari kwenye geti kinazagaazagaa, kwa nini mwanamke asiende akakiweka rehani bila kukuambia ili akaweza kujipatia matunzo? Umeshindwa kutimiza wajibu wako.
aweze kuhakikisha familia inaenda salama.
Au kuna sehemu anajua kwamba akienda pale anaweza akapata fedha. Sawa. Wewe umeondoka mwanaume. Na hiyo ipo. Labda umepata sijui ni kimada sijui ni nini huku umepotea. Watu wengine hata mwezi miezi miwili hayupo, hajui nyumbani wanakula nini. Sawa sawa. Lakini mwanamke anajua kuna sehemu anaweza akaenda pale akapata fedha, akaweza kujikimu na akakopa kwa jina lako na unamkubalia kwa sababu wewe unakujua pale pengine ni maarufu.
Ukuta mwanaume amepotelea Tabata.
Kwa nini asichukue fedha?
Ashura.
Amepotelea Tabata kwa Ashura. Lakini sasa kuna swala la familia, kukopa mtoto, kukopa kwa jina la baba ama nyumba ya urithi.
Aya.
Nyumba ya urithi.
Nyumba ya urithi, tumeachiwa nyumba, kaka anakopa ama mdogo mtu, dada anakopa.
Yeah. Anakopa. Sawa sawa.
Ndio, tueleze hapo.
Sasa kwenye masuala ya nyumba za urithi,
Ndio,
mtu anapokufa mali zake zote kwa mujibu wa sheria zinatakiwa ziingie kwenye mirathi. Tuchukulie mfano wa nyumba. Nyumba inapokuwa imeingia kwenye mirathi, tuchukulie warithi wako labda watano.
ndio.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa sheria ni lazima apatikane mtu mmoja ambaye atakuwa msimamizi wa mirathi. Sio lazima awe mmoja, unaweza kuwa hata wawili hata watatu kutokana na makubaliano ya familia wenyewe. Tuchukulie amepatikana mmoja katika mazingira mengi, kwa sababu msimamizi wa mirathi anakuwa ni mmoja. Msimamizi wa mirathi anaruhusiwa kubadilisha ile nyumba ikaingia kwenye jina lake, na ndio utaratibu wa kisheria, kwa sababu akishakuwa kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi wa kisheria na amethibitishwa na mahakama, maanake kama ni nyumba anaweza akaibadilisha ikaingia kwenye jina lake. Lakini
Kabla hujaendelea hapo, ulipokuwa unafafanua kuhusu kubadilisha nyumba kuwa jina lake, kuna simu hapa.
Okay.
Tunathamini sana mchango wako. Habari za asubuhi, karibu sana na utupe mtazamo wako katika hili swala la mikopo kutoka hapo Mtwara.
Habari,
Salama kabisa. Unaitwa nani?
naitwa Mr. Musa.
Ndiyo, karibu. Una mtazamo gani katika hili swala la mikopo?
Ni swala la mikopo bwana, na mtazamo mmoja
Ndiyo.
kwenye kipengele hicho cha sheria, nilikuwa nashauri kwamba hiko kipengele cha mtu akichukua mkopo kwa mwanamke bila kumpa taarifa mume wake kibadilishwe.
Hata kama mume anakuwa hajamhudumia, hajatoa matunzo.
Yaani hapo ilitakiwa kwamba kama mazingira yapo hivyo, basi inabidi washirikishe serikali ya mtaa.
Kwa hiyo unaona bora kupitia kwa serikali za mitaa kuliko kuenda kuchukua mkopo.
Sawa.
Lakini si wajibu wa mwanaume kumtunza mke wake?
Hizo terms zipo. Yaani nilikuwa nikizungumza mimi kwamba ni hivi, kama ikionekana kwamba mwanamke anataka kwenda kuchukua mkopo kama mume wake anataka ajue, sawa, basi serikali ya mtaa, sawa, lazima ishirikishwe.
Aha. Ambapo unaona kama hiyo itakuwa imemsaidia sasa mwanaume? Kwa bahati mbaya mtandao nao umetukatili hapa.
Nadhani
Yeye anasema angalau serikali ya mtaa ishirikishe. Naona angalau atakuwa amepoza moyo kama itakuwa imemsaidia. Wakili, ulikuwa unaendelea hapa kuzungumza swala la familia sasa.
La familia, sawa. Sawa. Kwa hiyo Msimamizi wa mirathi, ile nyumba kama ipo ni ya familia, ni ya mirathi, itaingia kwenye jina la msimamizi wa mirathi ambaye anateuliwa. Lazima tujue kwamba unapoitwa msimamizi wa mirathi lazima uwe umeteuliwa na mahakama. Huwezi kumuita mtu msimamizi wa mirathi kwa sababu mmekaa kikao cha familia nyumbani kwenu mmemteua alafu kasema wewe ni msimamizi wa mirathi. Mtu anakuwa tu msimamizi wa mirathi pale ambapo anakuwa amethibitishwa na nini? Na mahakama. Kwa hiyo akishathibitishwa na mahakama na kupata zile fomu zinazohitajika kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi, ile nyumba kama ipo anatakiwa ibadilishe ingie kwenye jina lake. Ndio hatua ya kwanza. Sasa kuna mtu anaweza akibadilisha akaingia kwenye jina lake pengine akataka kukopea. Hairuhusiwi kisheria. Kwa sababu haingii kwenye jina lako ikiwa na maana ya kwamba umemiliki. Sawa. Na ndio maana hata pale ukisoma ile hati ambayo inakuwa ina jina la msimamizi wa mirathi inakuwa imeandikwa legal personal representative. Wewe ni mwakilishi. Sawa sawa. Ni lazima inaandikwa kwamba unamiliki, lakini you are the legal person, wewe ni mwakilishi wa kisheria, legal personal representative. Unakuwa ni mwakilishi wa nini? Wa kisheria. Kwa hiyo kama unaweza ukaitumia ile ukakopea kujipatia fedha, unakuwa umefanya makosa. Isipokuwa kama unaweza ukashirikiana na warithi wote halali, wote mkakubaliana, sawa, kwamba tunahitaji fedha kwa ajili ya kusolve jambo fulani. Hii hati ipo kwa jina la kaka yetu ambaye ndio msimamizi wa mirathi. Sawa sawa. Mnaweza mkakopea, lakini kwa kushirikiana wote. Kama mko 10, nyote 10 mmekubaliana. Kama mko 20, hakuna hata mmoja amebaki nyuma. Na ile taasisi ya fedha ikakubali kuwakopesha kwa masharti hayo, basi mnaweza mkakopea. Lakini akikopea mmoja, ule mkopo ni batili na hauwezi kusimama, na ile rehani nayo inakuwa ni batili kwa sababu hairuhusiwi. Lakini pia ni vigumu pia kama hati imeandikwa legal person representative kwamba wewe ni mwakilishi wa usimamizi wa mirathi, ile hati kuipeleka kwenye taasisi ya mikopo nayo wakaikubali wakakupa fedha, kunakuwa kuna ugumu sana, sio rahisi. Lakini kama itatokea mazingira hayo, pengine mambo ya rushwa yakatokea katikati, ukaweza kujipatia fedha, ni makosa na huo mkopo ni batili, kwa sababu warithi wote ni lazima washirikishwe. Kusimamia mirathi haimaanishi kwamba umekuwa ni mmiliki, wewe unasimamia tu, na kama kuna jambo hilo unatakiwa umewashirikisha warithi wote au wanufaika wote.
Sawa, baba yupo hai na mama yupo hai, lakini kuna kaka mkubwa yule, yeye ni mfanyabiashara. Biashara zimeyumba, anataka kukopa kidogo ila hana mortgage. Anataka kutumia nyumba ambayo sisi hii nyumba tunaona ni ya familia. Yaani tukifa, tukirudi misiba wapi tunarudishwa? Nyumbani, ni pale.
Nyumbani pale pale.
Tunataka kuwa na sherehe, vikao vya familia ni pale. Ile nyumba anaiweka rehani, tunaambiwa sasa inakaribia kuuzwa na sisi wote hatulikuwa hatufahamu. Je, ilikuwa sawa au si sawa?
Sawa. Kama baba na mama walimkubalia kuchukua mkopo kwa kutumia nyumba yao, ni halali.
Hatukuambiwa.
Sikiliza, ndo nakuja huko. Mali za familia. Siku ile tulizungumza kitu kama hiki nadhani. Mali za familia ni za baba na mama, sio za watoto. Watoto na wakatafute za kwao. Watoto chao hata wangekuwa wadogo kiasi gani. Nilizungumza kipindi kile, kama nilizungumza.
Ndio,
Hata
Nakumbuka.
nakumbuka ya.
kukiwaga na migogoro ya familia kwenye kugawana mali, wazazi wanakimbiliaga ni mali ni za watoto. Nasema mali za watoto. Hakuna mali za watoto. Mali ni za baba na mama.
Na mama.
Watoto chao ni yale manne tuliyosema. Wape chakula watoto, wape makazi, sawa sawa, wape afya, wape na elimu. Ukishindwa kuwapa kimoja katika hivyo, utaulizwa, utakuwa na cha kujibu au utakuwa na kosa kwa mujibu wa sheria, kwa nini hujampa kimoja kati ya hivi mtoto. Lakini mali, nyumba, gari, kama utatokea mgogoro, mnatakiwa mgawane nyinyi wazazi. Hakuna kusema kwamba mali za watoto. Watoto hawana mali, mali wanachuma wazazi. Kwa hiyo kama baba na mama wamekubaliana kumpa kaka mkubwa nyumba akopee, nyinyi mkatafute maisha yenu, hamna haja ya kuja kulalamika kusema sisi ndo tumezaliwa hapa, tulikulia hapa tangu tukiwa watoto.
Sasa tutakuwa tunakusanyika wapi?
Mzee, katafute sehemu yako ya kukusanyikia.
Tutazikwa wapi?
Mnaweza mkakusanyikia uwanja wa Taifa, inatosha.
Wewe unategemea kukusanyikia kwa wazazi wako?
Ndo chimbuko la ukoo.
Kaanzishe makazi yako, utafute sehemu ya kukusanyikia. Kwa sababu kama kila siku kama kila mtu anataka kukusanyikia kwa wazazi, hatutapanuka. Dunia nzima itakaa sehemu moja.
Nendeni hata uwanja wa Taifa.
Lakini kwa sababu wewe ni mtoto, utatengeneza makazi yako, wewe una sehemu ya kukusanyikia na familia yako, na huyu tutapanuka wote.
Jamani.
Lakini imagine kila mtu ajenge kwake, wote tunataka tukusanyike pale pale.
Tunazo nyumba lakini yani tukitaka kuunganisha ukoo, tuna msiba lazima turudi pale. Afu unakopea tena ile nyumba.
Sheria Bahati mbaya sana sheria haina mambo hayo ya sehemu ya kukusanyikia.
0763809770, 0763809770 ndio namba ambayo unaweza ukashiriki hapa. Tumebakiza dakika chache tu kwa wachache ambao utapata nafasi ya kupata ujumbe wenu na ambao mtapata bahati ya simu yenu kupokelewa wakati tunahitimisha. 0763809770. Mikopo iwe siri, hii sheria aliyozungumza hapa wakili, umeelewa na una mtazamo gani katika hili? David, ninapoangalia ujumbe hapa, malizana wakili.
Ndio, na utueleze, nina moja hapa kabla hatujakamilisha kwa uchache tu. Tumeona sasa mali ambazo tunakuwa tumechuma kwa ubia, mfano mimi na marafiki zangu na nini, ama ndugu tumeshirikiana, hizo nazo inakuwa iko vipi hasa mmoja wetu anapochukua mkopo bila kututaarifu sisi?
Mmechukua kwa ubia kama mkiwa pamoja.
Tukiwa pamoja kama marafiki, ndugu, au tumekutana tumeshibana, tumechukua mkopo.
Sawa. Sasa kwanza inategemea hizo mali. Unajua haya mambo pia inategemea ubia wenu ukoje na hizo mali mmeziwekaje. Kuna wakati mwingine mnaweza mkawa mmechukua hizo mali kwa ubia na hata msiwe ndugu, mkawa tu marafiki. Sawa, ni mali zenu wote, labda mnashirikiana, mnafanya hivi na hivi. Sasa hizo mali kwanza zipo kwenye jina la nani? Kama mna ni gari ziko pale, kama kuna viwanja, kama ni kunyumba iko kwenye jina la nani? Kama ipo kwenye jina la mmoja wenu, sawa, na akachukulia mkopo kwa jina lake, hana makosa. Kwa kesi ya urafiki na ushirikiana wa ubia, sio kesi ya mke na mume.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa sababu kwa kesi ya mume na mume, mke na mume, haijalishi ipo kwenye jina la nani, ni lazima mwenzako umshirikishe.
Ndio.
Sawa sawa? Lakini kwa kesi ya urafiki na ubia wa biashara za kawaida, sawa sawa, ipo kwenye jina la nani ina mata. Sawa. Na huyu ambaye ipo kwenye jina lake ndiye anayehesabika kwamba ndio mwenye na hiyo mali. Kwa hiyo anaruhusiwa kukopea peke yake. Kama kuna arrangement nyingine, kama kuna makubaliano mengine nyuma ya hicho kinachoonekana, hayo ni ya kwenu na hayahusu hiki. Anaruhusiwa kuchukua mkopo kwa hiyo mali bila kuwashirikisheni. Kama mngekuwa mnataka kwamba mko kwenye ubia na mnataka kwamba mtu asije akachukua mkopo mpaka awashirikisheni, basi ni vema kama ni hiyo mali, kwa sababu mali zote ambazo zinamilikiwa kwa documents, ambazo zinamilikiwa kwa nyaraka, zinaruhusu katika hiyo nyaraka kukaa jina la mtu zaidi ya mmoja. Kama ni nyumba, inaweza kukaa hata majina ya watu watatu hata wanne, inaruhusiwa. Kama ni gari pia kwenye kadi inaweza kukaa majina hata watatu wanne, kwamba mnamiliki kwa pamoja. Sawa. Kwa hiyo ni bora mkafanya hivyo kuliko kuiacha hiyo mali ikiwa kwa jina la mtu mmoja. Kama ikiwa kwa jina la mtu mmoja anaweza kukopa bila kuwashirikisha. Isipokuwa kama iko kwenye majina yenu wote ndo hawezi kukopa bila kuwashirikisheni.
Haya, asante sana. Tumebakiza na dakika chache tu na kuna maswali kama matatu hapa ambayo natamani mtazamaji ambaye ametutumia ujumbe yaweze kujibiwa kwa haraka haraka. Huyo na kuna mchango ambao nitasoma ule kwa kujumuisha. Huyo anasema anaitwa Amy kutokea Mbagala. Kwa Magaya. Anasema nataka kujua kumwekea mtu dhamana kwenye mkopo alafu mwenye mkopo akakimbia. Je, kuna sheria gani hapo kwa mdhamini?
Okay.
Yeah, aliyekopa alisema ukweli na watu wakamdhamini. Akikimbia mliomdhamini mnapatwa na nini?
Mdhamini anasaini mkataba wake wa udhamini. Sasa mkataba wako wa udhamini unasemaje yule mtu akikimbia? Ndio kitu ambacho kitafuatwa kwenye mkataba wako wa udhamini. Kwa hiyo chukua mkataba wako wa udhamini usome vizuri, kwa sababu vitu vinatofautiana pale. Usome unasemaje ikiwa mtu atakimbia. Nasema hivyo kwa sababu udhamini una masharti mbalimbali na kila taasisi ina taratibu zake za nini? Za udhamini na masharti yake ya udhamini. Kwa hiyo ukitaka kujua utafanywa nini ikiwa uliyemdhamini atakimbia, hebu soma hicho ulichokisaini kinasema utafanywa nini, kwa sababu kinakuwa kinaeleza wazi kwamba huyu akikimbia madhara yako kitakachokuta ni hiki na hiki na hiki. Kuna wengine wanadhamini unakuta mimi ndo nachukua fedha. Mimi nina kwa sababu taasisi nyingi za fedha ambazo zinatoa mikopo zinaangalia mara nyingi mzunguko wako wa fedha. Sawa. Unakuta mimi nina mzunguko wa fedha lakini sina kitu cha kuweka rehani. Sawa sawa. Manake mimi nachukua fedha, mimi ndo mkopaji. Sawa sawa. Alafu na kuchukua we David, wewe ndo una nyumba. Kwa hiyo wewe ndo unanidhamini kwa kuweka nyumba yako. Mimi ndo nachukua fedha alafu wewe ndo unaweka nyumba yako. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitasaini mkopo, wewe utasaini rehani na udhamini. Sawa sawa. Kwa hiyo angalia hicho unachokisaini kinasemaje iwapo mimi nisipolipa pesa. Obvious, kitu cha kwanza ni kwamba hicho ulichokiweka rehani kitauzwa.
Oho.
Na watu wengi wamepata matatizo katika jambo kama hili.
Kwa hiyo Emi hapa, Emi jamani, ukiweka
Kwa hiyo anapaswa kuelewa kile kiapo cha udhamini
Yes.
kitakufunga.
kinahitaji nini.
Kinauzwa hiyo nyumba yako kama umeweka wewe umemdhamini mtu, inauzwa hiyo nyumba. Ameshindwa kulipa mkopo, inauzwa. Na watu wengi wameingia katika matatizo makubwa ya namna hii.
Asante. Asante sana Emi, bila shaka umesikia kutoka Mbagala. Sasa kuna maoni ya moja nitaliweka la mwisho ambalo hili nitatamani tutakupigia simu, tutakurekodi baadaye, utalijibu kwenye kipindi cha wiki ijayo kwa sababu ni refu kidogo.
Okay.
Huyo anasema naitwa Matega, nipo Segese Kahama. Hii mikopo imekuwa changamoto kifamilia, naomba wawajibishwe pia wakopeshaji. Mwingine anasema haya, wapo wanaotunzwa kama mboni ya jicho, lakini hawawezi kusema ukweli na bado wanakopa tu.
Wakopeshaji. Na mimi nitaongea hapo kwenye wakopeshaji kidogo ukimaliza.
Naomba hii mada irudiwe wiki ijayo.
Irudiwe, irudiwe.
Ili muwapigie au muipangie siku.
Okay.
Yaani anasema kuna mtu anatunzwa zaidi ya mboni ya jicho, lakini bado anakopa.
Anafanya mambo.
Anasema huyo bwana wiki ijayo hii naomba msaada, hebu siku irudiwe. Mada ni nzuri sana na kwenye jamii inaleta shida nyingi sana. Yaani natamani urudie tena kuzungumza tena.
Okay.
Haya, sawa. Utafikiriwa na producer. Abu Fadhi, tutaiweka kwenye ukurasa wetu wa YouTube unaitwa @AzamTVTZ.
Okay.
Wote ambao mnatamani hii mada irudiwe jamani, tembeleeni @AzamTVTZ, itakapofika muda wa mchana pale ukurasa wetu wa YouTube mtaipata.
Na waweke maswali yao pale.
Na muweke maswali yenu pale, atayajibu. Kama ni kuna baadhi ya maswali tutaomba utatujibia baadaye.
Sawa. Sawa, haina shida, haina shida.
Abu Fahadhi kutoka Tanga anasema da hiyo sheria ya mke kukopa pesa kwa jina la mumewe bila mume kujua. Nauliza wakili, je, ikitokea huyo mwanamke akashindwa kulipa naye anawajibishwa na nini? Ndio ishakula kwako mwanaume hapo. Haya basi, wengine wote wanatamani hii mada irudiwe.
Na tuambie zaidi, sio kukopeshwa tu. Hata kama umemnyima matunzo yake mwanamke, hata kuuza mali yako ambayo kwenye jina lako bila wewe kukwambia ili ajipatie matunzo, anaruhusiwa.
Waweza ukarudi nyumbani.
Kifungu hicho cha sheria. Sawa.
Jamani.
Nilikuwa nataka nizungumzie kidogo kuhusiana na wakopeshaji.
Wakopeshaji ya.
Ndio.
Mikopo imekuwa ni biashara na watu wengi wamejiingiza katika biashara ya kukopesha. Kuna kitu kimekuwa kinaleta shida kidogo. Mkopeshaji yote wa mkopo, sawa, ni lazima awe na leseni ya kukopesha. Sawa sawa. Ni lazima awe na leseni ya kukopesha. Watu wengi wamekuwa wakikopeshana huko mitaani, sawa sawa, lakini hawana leseni za kufanya hivyo. Sheria iko wazi kwamba endapo unaweza kukopesha mtu, sawa, bila kuwa na leseni ya kufanya biashara ya fedha. Watu wengi wanakopeshana, unakuta hata kazini hapa, si hujui, unaweza kukuta kuna mtu wenu hapa mnampitia gazeti siku za mwisho anatoa toa, alafu mnakuja kumrudishia kwa riba.
Ndio. Baadaye unamrejeshea.
Sawa. Ukimpa mtu fedha ukamwambia nirudishie kwa riba, mtu yote yule, ukampa mtu fedha ukamwambia utanirudishia kwa riba, sawa sawa, tayari ule ni mkopo. Sawa sawa. Kama huna leseni ya kufanya hivyo na umeweka riba, yule mtu haruhusiwi kurudishia zile pesa na huna sehemu yote ambayo unaweza kumshtaki. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kama unajua kwamba umechukua fedha ya mtu na yule mtu anakopesha na ameweka riba au amechukua rehani, kuna wengine wanachukua mpaka rehani. Unaacha gari lako hapo, anakupa pesa, lakini yule mtu hana taasisi ya kukopesha, ni mtu tu anajulikana kwamba ana pesa yake, unaacha gari yako hapa, unaacha kitu chako na nani. Huyu hata usipomrudishia ile fedha hakuna chochote anaweza akakufanya.
Utafanya tusikopeshwe. Hivi jamani, mbona unataka kutuponza sisi sasa?
Utafanya nini? Sema hawa wao wanajiamini. Mimi usiponilipa na kugonga ngumi.
Oh. Sasa hiyo umetengeneza jinai hiyo. Hiyo utakuwa umetengeneza jinai nyingine.
Jinai kweli, kweli.
Asante sana, asante sana. Mwelekezi wetu anasema muda umekwisha.
Ndio.
Unaweza kutupata UTV TZ na Azam TV TZ, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. YouTube kipindi hiki kitakuwepo itakapofika mchana at Azam TV TZ. Bashir Yakub, wakili msomi, tunashukuru sana kwa kuwa na wewe kwa weekend hii ya leo.
Asante. Asante.
David Wakarungi, mtangazaji msomi, tunashukuru sana kwa kuwa na wewe.
Nami nashukuru nimepata maarifa hapa.
Sawa.
Tabidi nimtunze kama mboni ya jicho.
Kama mboni ya jicho. Asante sana mtazamaji, wewe ni wa thamani sana kwetu. Asante kwa wote ambao mmeshiriki. Mimi ni Mercy, nipo na David Wakarungi.